Mkitumia hizo mbolea za chumvi, sijui kama hawajioni au wanajiona au wanakuwa hawana solution, ni kwamba kila mnapopeleka mbolea za chumvi parachichi zenu zinakuwa rejected. Sasa mtumie akili. Mimi nawaambieni kwamba miamba ndiyo mbolea.
Hii ni News Update Media na kutetea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Exaud Kigahe ametoa rai kwa Watanzania kwenda na kununua bidhaa zinazotengenezwa na viwanda nchini ili kupanua wigo wa masoko ya bidhaa, kuongeza uzalishaji, kukuza viwanda, kuongeza ajira na kipato cha mtu binafsi na pato la taifa. Kigahe amesema hayo alipokuwa akifungua maonesho ya nne ya shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO kitaifa yanayofanyika katika viwanja vya Sabasaba mkoani Njombe. Maonyesho hayo yamehudhuriwa na sekta mbalimbali nchini wakiwemo wabunifu wa teknolojia mbalimbali zikiwemo teknolojia za kutengeneza mbolea asilia ambazo zinatumika kuzalisha mazao mbalimbali na kurutubisha ardhi. Donald Mwakimele ni mkurugenzi wa kampuni ya MC Donald Organic Horticulture and Soil Specialist Limited inayojishughulisha na uzalishaji wa mbolea zinazotumika kuzalishia mazao mbalimbali na kurutubisha ardhi iliyoasiliwa na mbolea za kikemikali. Amesema kampuni hiyo inatengeneza mbolea kwa kutumia muunganiko wa miamba mitano asilia ambayo imefanyiwa utafiti wa kina na kampuni hiyo, huku akiwataka wakulima wa mazao ya biashara na chakula kutumia mbolea hizo ikiwemo zao la parachichi ili kuweza kupata mavuno yenye tija zaidi.
Wa kwanza wa kununua bidhaa zetu za ndani katika namna yoyote ile ili tuweze kuendeleza viwanda vyetu. Nchi zilizoendelea mnaziona zote, na sasa tunaona China inaibukia. Waliweza kufikia maendeleo hayo kwa kuhakikisha wanatumia bidhaa wanazozizalisha wao. Sisi Afrika tulikuwa na msemo ambao si mzuri sana, na ningependa huu uishi, kwamba tunazalisha tusichotumia na tunatumia tusichozalisha. Sisi tumekuwa wazalishaji wa malighafi kupeleka kuuza nje, halafu wale wanatengeneza bidhaa za mwisho zinazotokana na malighafi tulizo sisi, halafu sisi tunanunua kutoka kwao ili tuzitumie. Sasa maonyesho haya yametuonyesha kwamba tuna bidhaa ambazo tunaweza kuzitumia za ndani zinazofanana, zenye ubora mzuri na hata zaidi kuliko zile zilizotoka nje ambazo zinafanana na hizo. Na kasumba hii ya kwamba cha kutoka kule ni kizuri zaidi, tuache kizuri zaidi ni cha kwetu, kwa sababu kimezalishwa katika mazingira sahihi, lakini yana uasilia. Na mama mmoja pale ameniambia bidhaa hizi zina virutubisho vizuri kwa sababu hazijaongezwa kemikali. Sasa wenzetu kule wanaongeza makemikali fulani ambao wakati mwingine yanadhuru. Naomba waanze kutumia bidhaa zetu katika namna yoyote zilivyo. Hii ndiyo itakuwa kichocheo cha kuhakikisha tunakuza sekta ya viwanda, tunakuza uchumi na tuwe na masoko ya uhakika ya ndani ya malighafi zetu zinazotokana na sekta ya kilimo, mifugo na madini na sekta nyingine.
Ya, mimi naitwa McDonald Mwakamele. Nimekuja hapa Njombe kwa ajili ya maonyesho ya SIDO na washukuru sana hasa mkuu wa mkoa pamoja na watendaji wakuu wa SIDO kwa kulifikiria hili, kwa sababu hapa tumekuja kuonyesha ubunifu wetu, ambapo tunakutana na watu wengi tofauti na kwamba ungekuwa unafanya hayo mambo aidha kwenye vyombo tu vya habari au wapi, lakini hapa tunakutana nao live, tunaongea nao live, wanatuelewa live. Sasa sisi kampuni yetu of course ina aina ya mbolea ambayo tunaita Mark D5 Lime. Hii Mark D5 Lime yenyewe ni mbolea ya miamba. Tuna miamba zaidi ya mitano ambayo huwa tunaichanganya pamoja na kufanya mbolea moja bora kwa muda mrefu. Hili ningeomba serikali iweze kunielewa. Watu wengi aidha wale wenye wanaohusika na mbolea za chumvi wanaweza kujua labda aidha nakuja kuharibu biashara, lakini hizi ni teknoloji zinabadilika. Utakuja leo na mbolea hii, kesho na mwingine atakuja na kitu hiki. Lakini kiuhalisia ni kwamba zile mbolea zenye chemical zinaharibu ardhi. Ubunifu upo unaomeshafanyika na hamna anaweza kuzuia. Mawe ni haya haya ambayo wakati Mungu anaumba huu ulimwengu, nikiwarudisha nyuma kidogo, ulikuwa ni mwamba. Baadaye akaupasua pasua vipande vipande vidogo vidogo kwamba uwe ni ardhi ya kuweza kulima.
Hayo ni mambo ambayo Mungu alikuwa ameyaweka. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sababu hii ardhi imetoka kwenye mwamba, maana yake ni kwamba virutubisho vilivyokuwa kwenye mwamba ndivyo virutubisho vilivyokuwa kwenye ardhi. Sasa virutubisho kwenye ardhi vimeshakufa, tumeviua kwa kutumia kemikali. Ili kuvirudisha upya, lazima turudi kwenye ule ule mwamba uliogawanya hii ardhi uweze kutupa vile virutubisho na ardhi yetu iendelee kuwa nzuri. Uzuri wake ni kwamba sisi tulivyoishi tulikuwa hatujui mbolea. Kwa watu sisi watu wazima kama sisi hatukuwa tunalima na mbolea, hatukuwa wala neno mbolea lilikuwa halipo hata kwenye kamusi, limekuja tu hivi juzi juzi mbolea. Lakini by the way sisi tumelima. Kwa hiyo tunawaambia hata wa vijana kwamba una uwezekano tukirudisha ardhi yetu katika hali ya kawaida, basi hakutahitajika mbolea. Kwa Njombe, watu wa Njombe au wananchi wa Njombe, kwa sababu hawakuweza kulisikia hili jambo, ni jipya kwao, mimi ningewashauri kwamba miamba ndio itakayowasaidia katika kukuza maparachichi na kuweza kufanya soko la nje likawa zuri, kwa sababu mtakuwa mnalima parachichi ambazo ni organic. Mkitumia hizo mbolea za chumvi, sijui kama hawajioni au wanajiona au wanakuwa hawana solution, ni kwamba kila mnapopeleka mbolea za chumvi parachichi zenu zinakuwa rejected. Sasa mtumie akili. Mimi nawaambieni kwamba miamba ndiyo mbolea, na wewe kama binadamu umeumbwa na miamba. Sawa? Sasa usikatae ukiambiwa kwamba tumia mbolea za miamba ambazo McDonald anazitengeneza, na miamba hizo mbolea zenyewe zinaitwa McD5 Lime. Njombe, kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa Njombe na shamba na kuwa mkulima hapa Njombe, naona kabisa nimewaletea bidhaa ambayo ni nzuri. Nyinyi asili yenu watu wa Njombe walikuwa ni watu ambao walianza kuwa na fedha nyingi, walikuwa wanashindana na Wachaga hao. Nimewaleteni bidhaa ambayo ukilima moja kwa moja bidhaa yako ni organic. Ukilima kama mbolea hutahitaji, kwa sababu yale mawe tayari yana mbolea. Miaka mingi mitatu minne mpaka mitano huhitaji kuweka mbolea. Hilo ni jambo ambalo ni la kitaalamu, lakini ni la kitaalamu kwa sababu ni mawe. Kwa lazima hilo jambo mnielewe, hata wana science hata gani, kwamba miamba hiyo ndio yenye rutuba ya huu ardhi. Kwa hiyo usimlazimishe mtu kwamba labda mbolea itakuwa ni kitu cha muhimu sana, sababu sisi zamani kulikuwa hakuna mbolea, lakini watu waliishi na walifanya vizuri. Kwa hiyo wana Njombe, muda huu ni nyinyi ndio wakulima wenye usongo. Toeni usongo wenu kwa kuaminisha kwamba miamba ni mbolea, ili tuondoe dhana ya kuweka mbolea ya chumvi. Nyinyi ndio wakombozi katika kuhakikisha tunapiga vita mbolea za chumvi. Aidha mazao yenu yanaharibika. Lakini nimewaletea ni solution nyingine ya pili kama wakulima. Unaona? Nyinyi mnauza maparachichi. Kuna gari sasa hivi itakuwa inapatikana na iko Njombe na ni ya mwana Njombe mwenzenu. Hii gari ina uwezo wa kutunza parachichi zaidi ya siku 20 mpaka 30. Sasa hakuna sababu ya kuhangaika na usafirishaji wa maparachichi yenu. Mkiweza mnaweza kuwa mnachukua gari, mnachukua parachichi zenu mnapeleka sokoni. Lakini katika hizi nchi za SADC, South Africa, ili gari liko special kwa ajili ya kwenda South Africa. Wanataka kupeleka parachichi, tunakubaliana, wanapeleka parachichi, zinauzwa, wanakata ilango ya gari, wanaendelea kulima. Sisi tunachotaka ni kwamba mparachichi kama Mungu akipenda isipungue 3,000 kwa kilo. Umeelewa? Likishavuka mpaka parachichi na thamani. Sasa kwa nini wewe wakupe shilingi 1500, elfu, si mambo gani haya? Kwa hiyo haya mambo lazima tueleweke sawa kwamba kama kuna mabadiliko basi moja ya mafanikio ni kuwa na gari kama hii ambayo ni Freightliner, ina uwezo wa kukimbia, inakimbia sana, mazao yako yatakuwa lalali njiani. Kwa hiyo ina maana ili kupandisha sasa kiwango chako, tumia mbolea. Ukitumia ile mbolea ya miamba, tukawa na uhakika parachichi yako huwezi kuuza chini ya shilingi 3,000. Tunachopata shida, ndio maana mnaambia bwana watu wamepeleka maparachichi Ulaya yamekuwa rejected. Ile ndio shida. Lakini kabisa tumekuregister, umetumia mbolea ya miamba. Shida na wewe parachichi yako hainunuliwi chini ya shilingi 3,000.